السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Katika mambo ya kukumbushana na kunasihiana mara kwa mara ni lile lengo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo yeye ametuumbia kwalo sisi waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa lengo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona akafanya kila namna na kila njia limradi wanadamu walifikie lengo hili la kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Akatupa sisi akili, akatuteremshia vitabu, akatutumia mitume, ili mradi sisi tuliendee lengo hili. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa na vitu vingine ambavyo ni ala au nyenzo zitakazotuwezesha sisi kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yote ameyafanya Subhanahu wa Ta'ala kwa maslahi yetu sisi wenyewe wanadamu. Si kwamba wanadamu watakapomwabudu Mola wao basi kuna kitu kinaongezeka katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au wakimuasi kuna kitu kinapungua katika ufalme wake. Yote mawili haya ni kwa maslahi na madhara ya waja wao wenyewe. Waja wakisimama katika utiifu wakamwabudu Mola wao basi ni kheri kwa wao, na wakimuasi Mola wao hiyo ni shari kwa wao wenyewe. Hakuna kinachopungua wala kinachozidi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye akatuwekea sisi katika huu uhai tulionao vile vitu ambavyo ni wezeshi kwetu sisi katika kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala, bali akatupa fahamu, akatupa akili, akatuteremshia vitabu, akatuma na mitume. Na kwa kuwa dunia ni kilevi, kilevi chenye kulevya, yani kwa starehe fupi, Allah Subhanahu wa Ta'ala utaona katika Qur'ani akawa anatuzindua sisi mara kwa mara, kwa kuwa sheitani amekula ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuja kuwapoteza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atafanya kila namna alimradi awatoe katika njia ya sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akawa anatukumbusha sisi, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, kwa hakika ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Kile ambacho mmeahidiwa nyinyi wanadamu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli. Kifo kipo, kufuliwa kupo, hesabu ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moto upo na pepo ipo vile vile. Kwa hiyo fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikughurini nyinyi Maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikughurini nyinyi mbele Allah subhanahu wa ta'ala yule mwingi wa kughuri watu, yani shetani, asije akakudanganyeni. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anatukumbusha sisi katika Qur'ani ili tuthibiti katika lile lengo ambalo yeye ametuumbia kwalo, nalo ni kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akafikia kutuambia sisi katika Qur'ani, kwa kuwa maonyo ni mengi aliyoyatoa na matahadharisho ni mengi. Afala tadabbaruna alquran, hivi wanadamu hawaizingatii Qur'ani? Kwa kuwa aliyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ni mengi, makatazo yake na uzindushi wake kunako sheitani kuwaghuri watu, na kama dunia Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ni sehemu ya mtihani kwenu nyinyi. Wama utitu min shay'in famata'ul hayati dunya, chochote mlichopewa katika vitu ambavyo nyinyi mmepewa wanadamu, famata'ul hayati dunya, basi hivyo ni starehe chache ya maisha ya dunia. Wazinataha, na ni mapambo yake. Wama inda Allahi khairun wa abqa, na yale ambayo yako mbele Allah subhanahu wa ta'ala hayo ni bora na ndiyo yenye kubaki. Afala taqilun, basi hamtii akili wanadamu? Hasa katika suratu Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia afala tadabbaruna alquran, hivi wanadamu hawaizingatii Qur'ani? Namna ambavyo Qur'ani imesheheni mambo aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia zile ahwali, ni hali za mwanadamu katika kuondoka kwake katika dunia yake mpaka kufuliwa kwake mpaka kufikia hisabu, mambo yaliyotajwa katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mwanadamu hayazingatii. Am ala qulubin aqfaluha, au kuna katika nyoyo makufuli yake, kwamba nyoyo zimeshatiwa kufuli, sasa watu hawaelewi. Kwa nini mwanadamu anakuwa hivi? Au basi umeshindwa kuizingatia Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Suratul A'raf, awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, basi wanadamu hawatizami katika ufalme wa mbingu na ardhi. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi, wanadamu hawatizami katika ufalme wa mbingu na ardhi. Wama khalaqa Allahu min shay, na vile ambavyo ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, na kwamba hakika pengine ikawa imeshakurubia ahadi yao, ajali yao imeshakurubia. Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, sasa ni maneno gani baada ya Qur'ani ambayo wao watayaamini? Ni maneno gani baada ya Qur'ani ambayo wanadamu watayaamini? Ikiwa Qur'ani imeshaeleza kila kitu, maonyo yake Allah subhanahu wa ta'ala na makemeo yake na uzindushi wake kunako watu kutolewa na dunia. Sasa kama Qur'ani watu hawaielewi, ni maneno gani baada ya hapo ambayo watu watayaamini? Kwa alhasil ni kwamba sisi tutakuwa tukijua ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye, na akatuwekea sisi katika uhai wetu kila namna ya njia ambayo tutaweza kufikia jambo hili. Na haya yote ni kwa maslahi yetu sisi wenyewe wanadamu. Tunapomtii Mola wetu basi ni kwa maslahi yetu sisi, na uasi wanaofanya waja basi ni kwa madhara ya nafsi zao wao wenyewe. Mtu asitafutwe wa kumlaumu, maana hata huyo shetani mwisho wa siku atakuja kuwakana wanadamu. Fala talumuni, msinilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu. Mwongozo mlipewa, akili mkapewa, lakini mkamwendekeza shetani kwa yale ambayo anawahuri kwayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Qur'ani akatueleza sisi mambo mbalimbali na maonyo yake na makatazo yake. Sisi tutakiwa tutie akili na tujue kwamba lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi kwetu sisi ni kweli. Kila mtu atafikia lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi, kila mtu kwa muda wake na siku yake maalum. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Kwa hakika uhai wetu sisi ni mfupi mno. Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo ameyafanya kwetu sisi katika umma huu wa Muhammad, basi kujalia uhai wao kuwa ni mfupi mno, alafu akatuwekea mambo mengi ya kututahini sisi katika dunia hii. Lakini haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuzindua sisi katika Qur'ani kwamba haya ni mtihani kwetu sisi. Haya ambayo ametuwekea ni nyenzo au ni wasila wa kuweza kumwabudu yeye subhanahu wa ta'ala, na hayo hayo ndani yake ni mtihani kwetu sisi. Akafikia Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, visikuhadaeni nyinyi mali zenu au watoto wenu, yani utafutaji ukakuchanganyeni nyinyi mkaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye. Waman yaf'alu dhalik, na atakayelifanya hilo akakubali kuhadaliwa na utafutaji, faulaika humul khasirun, basi hao ndio wamekula hasara. Haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyakithirisha katika Qur'ani. Sasa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika Qur'ani ni zile hali za kutisha za siku hiyo ya mwisho, ya kwamba mtu akikaa peke yake anatakiwa atafakari kwamba ipo siku itamkuta siku hiyo ya kusimamishwa mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala na kuulizwa kuna moja baada ya nyingine alilofanya katika uhai wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusulah, wala usidhani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kwenda kinyume na ahadi aliyoahidi mitume wake. Inna Allaha azizun dhuntiqam yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, siku ambayo itabadilishwa ardhi, ghaira al-ardi, isiyokuwa ardhi hii tulizoea, was-samawati, na hivyo hivyo mbingu zitabadilishwa zije katika sampuli nyingine ambayo sisi hatujazoea, sio katika sampuli yake ardhi. Wabarazu lillahi alwahid alqahar, kisha watu wote wakahudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala alwahid alqahar. Watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad, na utawaona watu waovu siku hiyo muqarranina fil asfad, wakiwa wametiwa katika minyororo. Sarabiluhum fi qatrani, sarabiluhum fi qatrani watakhsha wujuhahum an-nar, na utawafunika nyuso zao zitawafunika moto. Nguo zao kwanza ni nguo ambazo nguo za shaba, ni kama shaba iliyoyeyushwa au lami. Watakhsha wujuhahum an-nar, na utazifunika nyuso zao moto. Hali ya waovu Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji siku hiyo ya mwisho. Mtu anatakiwa akikaa afikirie siku hii itakuwaje kwake yeye mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ikimkuta siku hii, yeye ana kipi ambacho amekwenda nacho kwa ajili ya kumnasua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alishatanguliza maonyo yake, alishatanguliza makatazo yake katika Qur'ani na uzindushi wake. Sasa yule ambaye ataondoka hali ya kuwa hajabeba kile ambacho kitakuwa ni msaada mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, basi asilaumu isipokuwa nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul Qudsi anatuambia, ya ibadi innama hiya a'malukum, hayo yote mnaoyafanya hayo ni matendo yenu nyinyi wenyewe, uhsiha lakum, mimi nahifadhi kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, thumma uwafikum iyaha, kisha nitakuja kuwalipeni kunako hayo matendo mliyofanya. Faman wajada khaira, atakayekuta kheri siku hiyo ya mwisho ameitanguliza, falyahmadillah, basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa kuwa akili ulipewa nyenzo zote za kuweza kufahamu mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kumuelekea yeye, kumwabudu na kuacha maasi. Alikupa Mola wako subhanahu wa ta'ala, kitabu kikateremshwa, mtume akatumwa. Sasa kipi ambacho kilikutia katika maangamivu? Ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mwanadamu, Ni kipi kilichokughuri wewe ukamuasi Mola wako? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak, Mola wako ambaye amekuumba wewe akakuweka sawa akakuadilisha, yani kwa viungo sawa kabisa. Fi ayi suratin ma shaa rakkaba, katika sura yoyote ile aliyotaka yeye akakupa sura hiyo. Sasa ilikuwaje mpaka ukamwasi Mola wako? Hili mtu anatakiwa atafakari mara kwa mara, ajue ni kipi ambacho ametanguliza mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa safari hii haina taarifa, ni muda wote Allah Subhanahu wa Ta'ala anapomtaka mja wake anamchukua. Kwa naona niwakumbushe katika hili, kwa kuwa nafsi zetu mara nyingi huwa zinajisahau, na hasa mambo ya kilimwengu yalivyo, na shetani amelikalia kati jambo hili, basi tunajisahau sisi na kuona kana kwamba vile bado tupo, afya na siha ambazo tuko nazo zinatudanganya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili jambo yeye amesha zile sababu za kututoa sisi katika ujinga. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatupa nyenzo za kuweza sisi kujiondoa katika ujinga huu na kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaweka wazi, kilichobaki ni sisi wenyewe wanadamu kumuelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayelifanya hilo na akaafikishwa katika hilo, basi ni kheri mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atapinda akaacha njia ya sawa, basi hiyo ni shari amejibebesha mwenyewe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أقم الصلاة.